Ambaye kwanza inafanya mpaka mimi hata nashindwa hata kufanya kuendelea na hii kazi ya barabara. Unaweza toka labda Tunduma, gari yako inadai GVM, yani inadai. Unapita mizani zote, unafika mizani ya Mdori. Mzani wa Mdori unapima vizuri. Unakuja unaingia Makuyuni, unaambiwa gari yako ina GVM 800. Sasa unauliza, wakati natoka huko kote mizani yote GVM yangu inadai 400. Nakuja huku naambiwa gari la GVM 800. Sasa unaanza tena kuongea, sasa tu niandikieni basi, kama ni 800 niandikieni. Anakuambia oh, sorry, acha tuongee tukusaidie tu kwa sababu umebakia kilomita kadhaa kuingia Arusha. Sasa nitakapotoa posho nitaenda kumwambia nini bosi? Gari yangu inatoka huko na lita 1000. Inakuja inapungua, sio inaongezeka. Kwa hiyo hii kero tunaomba viongozi wetu wa mkoa au wa Tanzania na wahusika wa TANROADS wabanwe sana kwenye hizi kero. Hizi kero ni muhimu, natuumiza sisi madereva. Ukimuuliza mtu wa mizani anakuambia mizani huwa haziendani. Sasa hiyo neno hilo nilitaka nijue, haziendani kilo, haziko sawa. Mizani alo nani haiko sawa, ukija hii haiko sawa. Sasa tunaomba mwenyekiti wa TANROADS mkoa ashughulikie neno sawa. Hata mimi nimempigia simu na gari ile kamatwa, nimemweleza na namba na nimwambia hii gari yangu, wanaambia haiko sawa, mizani ya Namanga inadai.
Mizani uzito wake, visomo vyake havilingani. Unaweza ukatoka Dar es Salaam unaenda labda Mbeya whatever. Utatoka Dar es Salaam vizuri, utapita Vigwaza vizuri, utapita Mikese vizuri. Ukishafika Mikumi unaambiwa gari imezidi. Japo hiyo gari ni ya transit na imefungwa imeshafungwa tracking system, imefungwa seal, lakini unaambiwa gari imezidi. Sasa pale ndo inapokuanzaga migogoro kati ya madereva na watu wa mizani. Hii gari hii imezidije mizani? Na mzigo huu ni wa transit. Tena unakuta ni container 40 feet imepakiliwa, lakini unaambiwa hii imezidi. Imezidi namna gani? Hapo hawataki maelezo, wanasema si hatuwezi kufata vipimo vya nyuma, kila mizani inasoma vipimo vyake. Kwa hapo dereva anatakiwa faini ilipwe, aidha mawili, upunguze mzigo, waite tena watu wa TRA waje wafungue seal, urekebishe mzigo, otherwise saa nyingine wanaongea na madereva, yani hicho ni kitu kiko wazi, wanaongea na madereva, bwana hapo tukatie kidogo, wewe uendelee. Utashangaa gari hiyo hiyo haijapunguzwa mzigo wala haijaongeza mzigo, ataenda mizani inayofuata tena mzigo ule uko sawa. Sasa hizo ndo changamoto tunazozipata sana sana, na haswa mizani ya Wenda. Hiyo mizani sasa hivi wenyewe ndo namna kujipatia sijui kipato au namna gani, utakuta kila siku GVM GVM. Wenda iko kwenye mkoa wa Iringa.
Hizi barabara ni eneo muhimu sana katika swala zima la kujenga nchi kiuchumi, lakini pia ni swala ambalo linagusa jamii moja kwa moja, kwa sababu matumizi ya jamii haiwezi kujiisolate na matumizi ya barabara. Na tunatambua kwamba barabara hizi hususan barabara za lami, serikali inatumia fedha nyingi sana katika kuzijenga. Sasa kila mwananchi ana jukumu la kuzitunza kwa kadri iwezekanavyo, ili sasa ziwe na muda mrefu katika matumizi yake. Sasa gari inapozidi uzito katika inapotumia barabara hizi, kutatokea uharibifu mkubwa sana wa barabara ambao unaigharimu serikali fedha nyingi katika kwa ukarabati wa barabara hizo. Kwa hiyo niseme tu kwamba forum hii imefika wakati mwafaka ya kujengeana uwezo, kwa sababu sekta ya usafiri imecontain watu wengi, lakini kikubwa ni wasafirishaji ambao ndio wanahusika kabisa na usafirishaji wa mizigo hiyo, na wakitambua umuhimu wa kupima magari badala ya kufanya ujanja ujanja tu kwa madereva na kadhalika, lakini pia na udhibiti wa madereva, kwa sababu inawezekana kabisa mmiliki gari lake likatoka mahali likiwa na mzigo sawa sawa, lakini dereva akafanya ujanja ujanja akazidisha mzigo katikati ya safari, alafu inatokea uharibifu wa barabara. Kwa hiyo wajue athari za uharibifu wa barabara kwamba zinakosti serikali fedha nyingi, lakini pia zinagusa jamii moja kwa moja.
Gari linaweza kapimwa katika kituo kimoja na kukuta liko sawa na halijazidi, lakini inapochukua safari moja mzigo unaweza kahama kutoka kwenye kundi moja la Excel kwenda kwenye kundi lingine, Na likihama zaidi ya ile 5% ambayo tumewapa wasafirishaji, then huo mzigo unakuwa umeshazidi uzito. Hiyo ni hatua moja. Lakini ya pili, hakuna kinachomnyima msafirishaji kuongeza mzigo kati ya kituo kimoja kwenda kituo kingine. Kwa hiyo ukiongeza mzigo, maana yake mzigo tofauti ya vipimo kutoka mzani wa kwanza na wa pili zitatofautiana. Lakini cha tatu, tunashuhudia wote wenyewe wanasafiri, mnaenda mnaambiwa faulisho kutoka kwenye magari madogo madogo kama ni mabasi, baada ya kituo cha mzani mnarudishwa mle ndani. Sasa haya yote ni vitu ambavyo vinachangia kwa swala la udanganyifu, na mwisho wa siku gari inaweza kazidi kwa pale ambapo kuna tight strict actions, kwamba tunaambia kwamba hakuna kushusha, kuna control. Ukishanyiwa maana yake mzani unaofuata utazidi. Kwa hiyo hiyo ni eneo moja wapo. Lakini kingine pia kuna matumizi ya hizi air suspension. Hizi ni suspension ambazo au boosters, tunasema kwamba akitumia vibaya dereva wakati wa upimaji, unaweza kukuta anahamisha mzigo kutoka kwenye kundi moja la axle kwenda kwenye kundi la pili. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo sehemu kubwa inachangia katika uharibifu. Labda niongezee tu kwamba pengine watu wengi wangeweza kusema kwamba mizani zenu ndio mbovu. Labda niwaambie Watanzania wote kabisa kwamba TANROADS inafuata sheria ya Afrika Mashariki ambayo inatuelekeza kufanya udhibiti uhakiki wa mizani mara 4 kwa mwaka. Sasa kama tutafanya mara 4 kwa mwaka, sheria ya Tanzania ya mizani zote inakaribiwa mara moja kwa mwaka. Sisi tunafanya mara 4. Kwa hiyo tunajihakiki zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo sisi tumejiondolea lile eneo la uharibifu, tumeacha hizo factors zingine za kuhama kwa mzigo na vitu kama hivyo.